Kwenye game ya leo Joyce Lomalisa amecheza kitasa pale, tumemwona.
Hatari. Hatari. Yaani pale ndo naamini nina talent nyingi. Ndio maana mimi nakwambia atakapokuja yule kocha anaitwa Gamondi, atakapoingia Tanzania anaweza akapagawa, kwa sababu kama leo tangu amepewa kibarua, leo ndo kwa mara ya kwanza anaweza akawa amekaa kwenye television akawa ameiangalia timu yake wapi pa kuanzia, hata kwa wachezaji ambao anawaona wakiitumikia leo jezi ya Young Africans.
Gamondi.
Lakini anamuona Joyce Lomalisa Mutambala anacheza double center half, lakini bado hajamuona Ibrahim Bacca, bado hajamuona Bakari Nondo Mwamnyeto, bado hajamuona Dickson Job. Pale kutakuwa na balaa. Sasa unajua kwa nini kacheza fullback namba ya kati?
Sijajua.
Kulikuwa na kitasa kimekaa na president kule juu cha kushoto. Kwa hiyo maandalizi ya Lomalisa kwamba bwana huyu dogo janja akishachukua nafasi yake huyu usajili mpya, basi hebu jaribu kutafuta position nyingine ya kugombania namba. Lomalisa kaenda kuingia kwenye lile chaka la katikati lile la vitasa kweli kweli
Usajili wa Nickson Kibabage kwenu nyinyi da Young Africans umewashibisha?
sana. Yaani mchezaji kijana, mchezaji ambaye tayari profile yake imezidi kusogea, kacheza mpaka ligi kuu ya Morocco. Yaani mchezaji ambaye amecheza ligi kuu ya Morocco sio kipolepole, kacheza kwa uwezo mkubwa, lakini maslahi na nini, kama ambavyo aliondoka Simon Msuva na yeye ndivyo hivyo hivyo ambavyo wale Waarabu walikuwa wanataka kumfanyia, na ndio maana akarudi kujiandaa upya. Lakini alivyojifua Singida United, kila mtu ameona msimu uliopita uwezo mkubwa aliouonyesha, lakini kwa sababu Young Africans inayo cha kumpa competition na yeye anajua kabisa kaja kwenye timu ya ushindi ambayo inataka matokeo asilimia zote, ataonyesha uwezo na atatusaidia, na kutusaidia kwetu sisi atajisaidia na yeye tena kurudi kwenye chaka lake la Ulaya.
Watu wengi walibeza sana usajili wake baada ya kutambulishwa usiku, akasema kwamba Yanga wanatulaza usiku mnene kwa sababu ya Kibabage peke yake. Huenda walitarajia labda kuna mchezaji mwingine wa kimataifa angesajiliwa pale.
Kaka, waliobeza ni madunduka. Mwananchi hawezi kubeza usajili wa viongozi ambao sisi tumewapa ridhaa yetu na kuwaamini kwamba wao ndo waliotuletea mafanikio yote ya misimu miwili iliyopita. Kwa hiyo wao ndo wana madaraka ya kutuletea tena kombe, wasajili wanavyoweza ili watuletee tena makombe. Kwa hiyo waliobeza ni madunduka. Sisi wananchi tayari sisi tuna imani na viongozi wetu, na tunaposajili tukisema tutasajili, tutatambulisha mchezaji wetu saa 7 usiku, saa 8 usiku. Hatusemi tunatambulisha kwa sababu ya madunduka. Tunatambulisha wananchi ndo wakae macho ili waone kifaa chao. Kwa hiyo wao kama wanakaga macho kwa ajili ya kuona vifaa vyetu, zile ni shobo zao, wala tujawalazimisha. Na hata siku tukisema leo kiungo nambari 6 anaingia, alafu akaongezwa kiungo nambari 6 wa under 20, sisi wananchi tutalizika. Ila madunduka kwa udunduka wao ndo wao ndo watakaoanza kuumia na kusikitika. Kitakachowaumiza ni nini? Ni kuleta shobo tu kwenye eneo ambalo wao waliwahusu. Wao wasubiri usajili wao wa saa 7 mchana, yani baada ya kupata lunch njaa na wauma wanakaa hawana hata chakula, ndo wanahangaika na usajili wa saa 7 mchana, alafu matokeo yake wanaitwa mchezaji pancha.
Bwana bodi, taarifa za kuibiwa mnazo?
Kuibiwa?
Haujasikia?
Kuibiwa nini? Yani mimi sijaibiwa ujue.
Bwana, inasemekana mmepokonywa airport.
Airport sisi hatuwezi kupokonywa mchezaji na madunduka sio na nani. Hamna timu yoyote hapa Tanzania kutopokonya si mchezaji.
Bwana, ile namba 6 inasemekana amepokonywa na Madunduka.
Nakwambia tena, hakuna timu Tanzania hii ya kuipokonya mchezaji Dar es Salaam Young Africans. Sababu ya kwanza, mchezaji yote wa kigeni unayemtambua yeye wewe ambaye anasajiliwa chini ya uongozi wa Engineer Hersi Said, jambo la kwanza huwa anafanya hivi. Engineer anatoka Tanzania tayari ana muamala wake wa kutosha, ameshafanya mawasiliano na mchezaji husika, anachoenda kule anaenda kubagaini deal, anasaini kandarasi kabisa huko huko ugenini, sijui unanielewa. Akimaliza anawaambia sasa tunafunika haya makarablasha, alafu tutatulia sisi ndio tutatangaza siku gani tunakutangaza lini uje nchini, lakini tayari ukiwa na kandarasi yako.
Umeshaila.
Ukimwona mchezaji wa mchongo anakuja airport hajasaini na timu yoyote, yani endo kaja kutafuta timu, huyo sio mchezaji, huyo mchezaji wa kupigwa. Mchezaji kabisa wa kigeni hauwezi kwanza kumtumia nauli, kwa sababu sisi watu ambao tumesoma Cuba, hata nyinyi tuliopo hapa saizi tuna discuss ni wanaume na wanaume wengine inawezekana wako nyuma ya kamera. Saizi ukipigiwa simu na mchumba ukaambiwa hebu nitumie nauli nije, bado unatuma. Yaani unatuma nauli, unaambiwa mchumba yuko Mwanza, Si bora umfuate Mwanza upande naye basi uje naye Dar. Hayo mambo yaishapitwa na wakati ya kuanza kutuma nauli na ya kutolea. Sisi tulishachaga.
Nyie mshavuka huko.
Sisi sasa hivi mchezaji yeyote wa kigeni, sisi tunamfuata huko huko. Alafu tunamalizana naye, alafu tunamwambia sasa wewe kwa sababu mkataba tumeshamaliza na wewe, wewe ndio utakuja Dar kuja kufuata malipo yako.
Leo saa 7 mchana Simba wametambulisha kocha wa magolikipa. Yule kocha baba kaachwa na Azam.
Hivi yule kocha mbona anafanana na Mr Bean? Oh,
Kadena yule, Mike Kadena.
yani kwanza kocha bwana kama Mr Bean, mimi nilivyoona nilikuwa najua Mr Bean kapata ulaji wa kuchekesha kwa Madunduka. Kuja kuangalia hivi ndo ananiambia bwana mdogo wake, lakini aliwahi kupita Azam hapa ndo kapewa thank you Azam, kaingia kwa Madunduka. Nikasema tena sasa wewe yani unapewa wewe mwenzio anapewa thank you kule ambako watu wanaona kabisa wanatengeneza, na wewe ndo unabeba ile thank you unaileta upande wa pili, na ulikataa ukasema wewe huwezi kuchukua watu wa thank you.
Hii imekaeje hii wanachukua mchezaji ambaye amepewa thank you na Azam?
Sasa hizi na wewe umebeba watu wa thank you. Tena thank you yenyewe ya kibabu cha maajabu kile na kile kibabu cha Loliondo, si bora kile cha Loliondo ndugu yangu.
Bwana, wametambulisha tena yule kocha wa viungo ambaye alishawahi kufanya kazi na Robertinho kwenye kikosi cha Rayon Sport, lakini pia amefanya kazi na huyu striker ambaye alitambulishwa jana, Willy Essomba Onana. Wewe hicho unazungumziaje kwanza huyo kocha wa viungo?
Mi kwanza mpaka sasa hivi naiona Simba au Madunduka wa hawa watu wao wako kwenye benchi la ufundi wanaishi kwa 10%. Yaani kwa maana ya kwamba yani Robertinho kwa sababu ni Mbrazil, nimeona hata goalkeeper ambaye anataka kumleta pale ni Mbrazil, analeta washikaji zake kama hao ambao wamewahi kufanya nao kazi huko nyuma, lakini sioni mafanikio yao ambayo wamewahi kuyapata watu ambao wanakuja kwa Madunduka. Yaani aletwi mtu kwa sababu ya CV, labda amewahi kufanikiwa nini. Wanaletwa watu kwa sababu ya ushikaji, yani 10% ndio ninachokiona mimi. Kwa hiyo wala kinitishi mimi nilichokiona na naona ni 10% tu, na waendelee kuishi kwenye 10%. Sisi tunaishi kwenye njia zilizonyooka. Analetwa mtu chuma, na akiletwa mtu anakuja kufanya kazi. Yaani haji mtu kibulebule si uliona ameletwa msoma mchezo hapa Tanzania na Young Africans. Ulimuona kazi yake mpaka timu inafika fainali ya CAF. Ile ndo maana alisa kumleta mtu kwa ajili ya kufanya kazi. Hawa wanaoletwa kwa ajili ya 10%, hata ule golikipa kama atafanikiwa kuingia, yule wa Kibrazili, mimi nakwambia yule ni wa 10%, zitatunguliwa nyingi pale.
Kwamba pale akija sasa yule golikipa Mbrazili Aishi Manula nafasi yake inakuwa mashakani.
Labda kwa sababu ni majeruhi, lakini mimi sijaona golikipa kumweka Manula benchi kwenye kikosi cha Madunduka. Yaani huyo Mbrazili mimi kwa nimechungulia, nimeona anavyotunguliwa. Kaka anatunguliwa.
Si wana kipa mpya lakini kocha mpya wa makipa
Sasa yeye alikuwa golini, alafu alikuwa anacheza timu ya vipofu. Yeye alikuwa golini upande wa pili kuna timu za vipofu na bado alikuwa anatunguliwa huyo golikipa kweli huyo?
wamemtafutia na kocha mwingine kabisa, kocha wa magolikipa huyu.
Kocha magolikipa yeye kibabu kuruka hawezi. Huyo kocha magolikipa kocha gani? Wewe umemwona kocha magolikipa Madunduka? Yaani kibabu ndio hicho nakwambia. Mimi nilivyomuona nilijua nilijua Mr Bean. Yaani nilivyomuona tu nikajua huyu Mr Bean. Kumbe ndio kocha wa magolikipa Madunduka. Sasa mrushie pale. Pale pa kupanchua na mkono wa kushoto. Inapigwa pale anakotagia ndege pale. Alafu yeye kocha magolikipa aonyeshe mfano. Anaweza kukunjua mbavu ule. Au mnataka wale wanataka sijui wanataka kuwa wagane, sema hata sielewi yani.